Kumbuka tulikuambia kwamba sisi watoto kwetu ni dhahabu. Sasa wiki ijayo Jumatano watoto wa darasa la saba wanaanza mitihani yao ya mwisho kabisa, lakini kabla ya hapo huwa wanafanya sherehe zile za kuagwa, na katika sherehe za kuagwa bwana, kwenye miaka 7 yote kuna ambao huwa wanakuwa wamefanya vizuri zaidi ya wenzao. Wote wanakuwa vizuri, lakini kuna wale waliofanya vizuri zaidi, hao wanapata pongezi zao. Kuna wanaopata cheti kimoja cha nidhamu kama David alipata cha nidhamu tu, kuna wanaopata vya sayansi, vya hesabu na vinginevyo. Sasa hali huwa inakuwaje wakati wanapata hivi vyeti? Na sisi leo mahususi kabisa maalum tunao baadhi ya watoto ambao tayari walipata zawadi hizi na ilikuwa ni kwa upekee zaidi. Kwa nini nasema ni kwa upekee? Tazama kwanza hii. Haya, tutaangalia hapo jinsi ambavyo walipokea hivi vyeti vyao, lakini tayari washindi wetu tunao.
Okay.
Washindi tunawakaribishaje leo? Ni kwa makofi au hivi?
Ah, makofi ya kibunge.
Makofi ya kibunge.
So hawa wanawakilisha wanafunzi wengi sana huko nchini ambao nao wanajitahidi, wanafanya vizuri. Hatuwezi kuwaleta wote, ila kwa niaba ya wote huko tunao hapa studioni.
Na una nafasi pia nyumbani ulipo ukatupigia kwa namba yetu ya simu inayopita hapo chini kama mwanao amepata cheti na ukatuambia amepata cheti gani na ukampa pongezi hizo, nafasi unayo. Tunaye Abigaili Mungateko, huyu ni mwanafunzi wa darasa la 7 kutoka St. Columbus. Karibu sana Abigail.
Asante.
Hongera.
Asante.
Umepata vyeti vingapi?
Vitano.
Cha nini na nini?
Hesabu, science, social studies, civic and moral na overall performance.
Hadi overall. Lakini pia tunaye hapa Anna Hillary. Huyu ni mwanafunzi wa darasa la 7 na yeye pia kutoka Sky. Karibu sana.
Asante.
Tuambie umepata vyeti gani cha nini na nini?
Nimepata best in science, math na overall.
In science, math na overall.
Math, overall.
Haya, walivyokuwa wakipokea vyeti vyao, bila shaka tayari video yetu imekamilika. Tuangalie kwanza jinsi hali ilivyokuwa.
Girls hawawezi.
Cheti cha Yoriwa, lakini pia ataongozana na wa pili ambaye ni Yoram Robert Jembe.
Wow, huyu hapa ni Anna Hilary Sylvester. Huyu hapa ni best pupil in science. Wow, well done.
Asante.
Watoto wa kike science kidogo inakuwaga ngumu, lakini wewe umekuwa best pupil in science, wewe unasemaje?
Yoram atapata bahasha. Cheti kilikosewa kidogo, mzazi utatusamee.
Ni vizuri cause inabidi tutoke cause past tumeshazoea kwamba girls hawawezi.
Cheti chetu kitakuja baadaye cha Yoram. Kilikuja kilikuwa na makosa, hatukupenda kutoa kikiwa na makosa. Cheti cha Yoram kitaletwa, ni most improved, wameimprove.
Ila for now, yani my spirit is to make girls in the first class. Yeah, just that's all.
Nakuja kundi la tatu la taaluma.
Wito wako kwa wenzio wasichana ambao wao wanaona science ni ngumu, unawaambiaje?
Kundi la tatu tunasema general performance. Wafuatao ni watatu walioweza kufanya vizuri zaidi kwa mwaka mzima.
Waendelee kujitahidi maana nachukua more time with them to study hard.
Yaani wao kila ukigusa unawakuta, kila ukigusa amefanya vizuri.
So waendelee kujitahidi nao wanaweza.
Tabasamu alilokuwa nalo pale Anna, unaweza kusema furaha yake ilikuwa asilimia
Ndio. 100. Ah, raha na furaha. Ulikuwa na raha na furaha kwa wakati mmoja hiyo siku.
Both. Yeah.
Ilikuwa siku ya aina gani kwako?
Ilikuwa siku ambayo natambua kwamba kitu ambacho nilikuwa nikifanya kwa miaka mingi hatimaye watu wanakiona.
Ndio.
Yaani bodi ya shule, wazazi wangu, pamoja na wenzangu. Kwa hiyo sikutegemea kama yani vitu ambavyo nilikuwa nikipambania kwa siku zote watu watakuja kuvijua kama hivyo. Kwa hiyo ilikuwa siku ya furaha sana.
Wow, hongera sana.
Wow. Kwa upande wako Abigail, ilikuwa siku ya aina gani?
Siku nzuri sana ambayo nilipata kuona furaha kwa nyuso za wazazi wangu, ambacho ni kitu ambacho kinanipa furaha sana. Mimi kuwapa furaha wazazi wangu naona ni kitu cha kwanza katika maisha yangu.
Bwana, hivi vyeti ina maana ni miaka 7 yote ulikuwa shuleni walifanya nini? Tuambie tuanze kwako wewe. Ulitarajia kwamba katika hii miaka 7 au ukiwa kidato cha ngapi ulikuwa unahisi hapa kuna masomo nitachukua?
Darasa la ngapi?
Ukiwa darasa la ngapi ulisema hapa kuna masomo nitachukua, ni haya ni lazima?
Ndio.
Darasa la 4.
Kwa kutokea darasa la 4 umemaintain hadi darasa 7.
Yeah. Nilifocus sana kwenye hayo masomo maana ndo masomo ambayo nikiwa nafanya nafurahi na kuwa free. Hata mwalimu akiwa darasani kwenye math unakuta na concentrate kuliko hata masomo mengine. Science ndo usiseme, yani kelele mwanzo mwisho, kila swali mkono juu. Kwa hayo masomo yani nilijua tu Cause hata walimu wanaona effort zangu. Na sio math na science tu, kwa ufupi ni kama masomo yote. But inabidi tufanye iko, sio kwamba vyeti vyote nipate mtu mmoja. Inaonekana labda kuna rushwa zimetolewa, kwa hiyo ndio maana tumefanya iko. Kuna wengine wakaangalia next step baada ya mimi, nani anafuata, ndo akawapa kwenye masomo mengine. Ila yani siri ya mafanikio ni kufocus sana kwenye masomo darasani hasa.
Kama kuna jambo alikuwa nawaza zaidi ya masomo.
Yeah, vizuri sana kwa sababu si umepelekwa shuleni usome.
Vizuri.
Kuna kazi gani nyingine ya kufanya?
Unaweza ukawa unawaza na uji wa shuleni. Kwako wewe, Abigail?
Mimi ningesema tano na nilianza kufocus sana kwenye math. Though always ndio nilikuwa nina focus, lakini niliweka jitihada zaidi kwenye somo la math na masomo mengine pia, lakini somo ambalo nilikuwa napenda sana ni math. Math kwangu mimi kuifanya ni nafurahi sana kuifanya math, sababu naliona ni somo jepesi, hautakiwi kukariri miaka na vitu kama hivyo, yani ni rahisi hivyo. Na pia katika kufanya masomo yangu yote kupata vyeti hivi ni kusoma na pia kumuomba Mungu. Ni hivyo.
Ndio zilikuwa siri za mafanikio. Wakati unauliza swali jingine, naomba nione moja ya cheti kimoja kimoja.
Ndio. Viatu
Unajua mimi sijaipata chochote. Wewe ulipata cha nidhamu?
Mimi na cha nidhamu ndio. Nilipata cha nidhamu na utiifu.
Hamna. Amini usiamini.
Weka vizuri hapo Messi, watu wasije wakajua labda nilipendelea. Cha nidhamu na
Na utiifu.
Vyote au kimoja vyote.
utiifu shuleni.
Kimoja tu.
Kimoja
Kimoja utampa wako, kimoja ni chenyewe. Ili tusiandikie mate. Bwana
tusiandikie mate. Watu waone. Asante sana hakika.
mimi nilipata cha uongozi, lakini uongozi wa chakula.
Ndio. Cha uongozi. Okay, hongera sana. Nayo si haba, ndo uongozi wenyewe.
Na nyumbani kwangu bajeti haijawahi nishinda chakula.
Kwa sababu nafasi ya chakula shuleni ina nafasi yake. Kama unaweza kuona,
Haya, vyeti vyetu hivi hapa tunavyo, lakini na washindi wetu ni hawa hapa ambao wapo mbele yetu.
tutumie kamera hii hapa.
Na wewe mtazamaji nyumbani, kama kuna mtoto ambaye yupo nyumbani ameshinda, unaweza ukapiga simu hapa na kutuambia kapata cheti gani, ili tuendelee kuwatia moyo hawa watoto wetu wanapofanya vizuri. Tuambieni sasa ndoto zenu nyie ni zipi? Haya, vyeti tumevipata, mafanikio tumepata, ndoto zenu ni zipi? Tukianzia Abigail.
Mimi ninapoendelea na safari yangu hii, nikija kumaliza ningetamani kuwa pilot.
Wow.
Rubani wa ndege.
Captain Abigail.
Yes, pilot. Yes. Nafurahi sana kwenda sehemu mbalimbali za dunia, kuona mazingira tofauti, sio kukaa sehemu moja. Natamani kuexperience vitu vingi, maeneo mbalimbali, kukutana na watu mbalimbali, tamaduni zao na kujua vitu kama hivyo. Na nilivyokuwa mdogo, sikuwa nina dream hii, lakini kuna siku nikawahi kusafiri na nikapenda sana jinsi pia wanavyovaa. Nikatamani, nikasema mimi siku natamani niwe pilot na mimi nivae hivyo, nipaishe ndege niende sehemu tofauti.
Kwako wewe Anna?
Mimi ningependa kuwa daktari aliyo specialize kwenye mambo ya moyo, heart.
Na wiki hii tuliazimisha siku ya moyo.
Kwa nini? Siku ya moyo.
Ndio.
Kwa sababu katika vipindi vyote vya darasani nimeona kama nikifurahia sana somo la heart. Na hata hivyo baba yangu naye kuna muda anakuwa anapata matatizo ya moyo. Kwa hiyo nimeona ndo kitu sahihi cha kufanya. Na kama sio heart basi civil engineering.
Hongereni sana kwa hayo. Mola awatilieni wepesi, mambo yakawe vizuri. Na ni mwaka gani ambao mnaukumbuka sana katika miaka 7 hiyo ambayo mmesoma? Tukianza na Abigail.
Mwaka 2019 nikiwa darasa la 4. Nadhani ulikuwa ni mwaka mzuri sana ambapo nilipata marafiki wengi tukiwa tunasoma kwa pamoja. Nadhani hapo nilipotambua kwamba nitakiwa nisome niwe serious na vitu kama hivyo. Yeah.
Okay. Wewe?
2022.
Uliomaliza na kupata vyeti.
Ehe. Sio kupata vyeti tu. Vitu kama hivi, this ni kitu memorable. Yeah. Kwa yani huu ndo mwaka ambao kwanza namaliza elimu yangu ya msingi, naenda sekondari.
Darasa la saba. Ndio.
Kwa hiyo ni kitu ambacho sitakuja kusahau, na mwaka ambao nilijifahamu kwamba nina akili, naweza. Darasani kwetu wote tuna akili, ila ni kitu cha mtu kujitambua kwamba ninaweza. Kwa hiyo ni mwaka ambao nilijitambua kwamba naweza, na akili, na naweza nikafanya kitu unique. Kwa huu mwaka ndo kuanzia January nikasema focus sana, focus.
Na ukawe mwaka wa heri. Kwa kumalizia kwa sekunde chache chache, una kipaji chochote?
Hakika.
Ehe.
Naimba.
Unaimba?
Yes, but pia napenda sana kufanya art. Art kwangu ni kitu cha kujiexpress sana. I think ukiwa unafanya art nakuwa na furaha sana.
No.
Na art mbalimbali pale chumbani kwangu nimeziweka na nakuwa naangalia, nazifurahia, namshukuru Mungu pia kwa kunipa kipaji hichi.
Ni sanaa gani hizo ambazo umeziweka?
Kuna picha mbalimbali za watu, wanyama, maua.
Umechora mwenyewe?
Yes.
Unaweza kutuimbia kidogo? Wimbo gani unaupenda? Hata chorus.
Oh, napenda nyimbo nyingi.
Ehe. Umezisahau?
Naomba niendelee kwanza kuzikumbuka.
Aya, kwa upande wako wewe?
Haya, utatuimbia akiwa anamalizia Ana. Ana, wewe una kipaji chochote?
Wewe vipaji vyako?
Mi ni mbunifu. Ni creativity. Yaani nikikaa, nikitulia, naweza nikaangalia kitu, nikakitathmini, nikakibadilisha. Na hata hivyo na play piano, keyboard.
Asante. Na tunaomba radhi kidogo, sauti yake ilikuwa ipo chini. Yeye anasema ni mbunifu, anaweza kucreate vitu akiviona, lakini pia anaweza kucheza piano. Kuna siku tutawaalika hapa mtuoneshe hivi vipaji vyenu. Asanteni sana, tunawatakia kila la heri kwenye mitihani yenu.